Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na utoaji wa maamuzi ya kodi TRAB na TRAT kutokutekeleza majukumu yake ya kisheria kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali. Na C, changamoto za ukusanyaji wa madeni ya kodi za siku za nyuma tax arrears kiasi cha shilingi bilioni 303. Hoja namba 2, madeni ambayo TANESCO inadai kwa kiasi kwa taasisi za serikali kwa wateja binafsi ni bilioni 454.4. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia tarehe 30 Juni 2019, shirika la umeme TANESCO lilikuwa linadai jumla shilingi bilioni 454.4 kutoka kwa wateja mbalimbali. Mheshimiwa, mchanganuo wa deni hilo unafafanua kwamba taasisi mbalimbali za kiserikali zinazodaiwa jumla shilingi bilioni 205.8 na wateja binafsi shilingi bilioni 199.3 na madeni mengineyo jumla yake ni shilingi bilioni 49. Athari ya uwepo wa deni hilo wa deni lililosababishwa lililoambatanishwa katika chati namba 2.1 hapo juu ni kupungua kwa kasi, kupungua kwa hali ya ukwasi liquidity na TANESCO na hivyo kuathiri hali ya kiutendaji wa shirika hilo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Hoja namba 3, usimamizi wa mkataba na hali ya ufanisi katika mamlaka ya bandari TRA. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio ambayo TRA imeipata ikiwa ni pamoja na ongezeko la shehena za mizigo inayohudumiwa katika chati namba iliyoainishwa katika chati namba 2.2 ilivyofafanua. Taarifa ya CAG imebainisha uwepo wa changamoto kadhaa katika TPA ambazo zinapunguza ufanisi wa shirika hilo. Changamoto hizo ni kama zifuatazo. A, mapungufu katika mfumo wa makusanyo ya fedha ya bandari TPA billing system. Mapungufu hayo yanasababisha dosari kadhaa ikiwemo uwepo wa shilingi bilioni 2 ambazo ni tofauti ya fedha ambayo haikuwa imefanyiwa usuluhishi na hati za madai za shilingi bilioni 1.8 ambazo hazikuonekana. B, dosari katika usimamizi wa mikataba ambapo katika mikataba 7 iliyokaguliwa CAG alibaini kutokuwepo taarifa za maendeleo ya miradi Project Progress Report, na C, ongezeko la deni ambalo TPA inadai kwa wateja kwa mwaka 2019 ambao kwa bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi bilioni 25. Hii ni kinyume na kifungu namba 3.3.3 kwa kanuni za fedha za TPA ambazo kinataka huduma zote za bandari zilipwe kwa fedha taslimu. Hoja namba 4, matumizi yasiyo na manufaa ya shilingi bilioni 1 kwa wakala wa umeme REA. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati katika taarifa CAG umebaini kuwa REA waliingia mkataba na kampuni ya SMEC International Limited kwa ajili ya shughuli za ushauri wa kitaalamu. Shughuli hizo zilihusu uandaaji wa nyaraka za zabuni, bid documents, kwa ajili ya ushauri na usanifu kwa kina wa ujenzi wa njia ya mkondo wa kati wa umeme, yani medium voltage. Kwa ajili hiyo kwa ajili ya vijiji 7893 hapa nchini. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kabla kampuni husika haijakamilisha taratibu za ushauri, REA na TANESCO waliteua kandarasi 29 kuanza kutekeleza mradi husika. Kwa msingi huo, kampuni ya SMEC International Limited ililipwa fedha kwa kuandaa taarifa ambayo REA na TANESCO hawakuitumia katika utoaji wa zabuni kwa kandarasi husika. Hoja namba 5, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati katika taarifa ya ukaguzi CAG kuhusu mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA umebaini mapungufu katika maeneo makubwa mawili. Maeneo hayo ni maeneo yenye dosari katika utunzaji wa malighafi na za uzalishaji vya vitambulisho vya taifa zenye thamani ya shilingi bilioni 42. Na eneo la pili ni kutokuwepo kwa mkataba kati ya NIDA na watumiaji wa taarifa za NIDA, hili hivyo kuikosesha serikali mapato. Hoja namba 6, matokeo ya ukaguzi maalumu kuhusu mali na madeni ya kampuni ya Pride. Mheshimiwa Spika, kwa muktasari, CAG alibaini yafuatayo katika kampuni ya Pride. Jumla ya shilingi bilioni 11.1 madeni yalichukuliwa na watumishi wapatao 201 bila kurejesha hadi kufikia tarehe 30 Oktoba 2019. B, hadi kufikia tarehe Tarehe 31 Oktoba 2019, kampuni ya Pride inadaiwa jumla ya shilingi bilioni 130. C. Ukaguzi maalum ulibaini ubadhilifu wa fedha uliofanywa na baadhi ya watumishi wa kampuni ya Pride kiasi cha shilingi bilioni 10.4 na D. Ubadhilifu wa fedha za malipo ya watoa huduma mbalimbali kwa huduma ambazo hazikufanyika kwa kipindi cha mwaka 2015 hadi 2017 shilingi milioni 585.9. Hoja namba 7, matumizi ya shilingi bilioni 1.51 Wizara ya Maliasili Utalii bila kuwepo kwenye mpango wa bajeti. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 4 ibara ndogo ya kanuni za fedha za umma za mwaka 2001 kama ilivyorekebishwa mwaka 2014 zinalipa bunge mamlaka ya kupitisha na kuridhia matumizi yoyote ya fedha za serikali. Mheshimiwa Spika, taarifa ya CAG inabainisha kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii ilikusanya fedha kutoka taasisi mbalimbali zilizo chini ya wizara hiyo kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya shughuli ya tamasha la utalii, Utalii Festival. Hata hivyo, ukaguzi unabainisha kuwa fedha hizo zilitumika bila idhini ya bunge kama kanuni za fedha za umma zinavyoelekeza. Hoja namba 8 ni hali ya kifedha ya benki zinazomilikiwa na serikali. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati katika mwenendo wa benki za serikali katika mwaka wa fedha 2019 ulibaini kuwa benki ya uwekezaji biashara na benki ya uwekezaji maendeleo zina changamoto kubwa ya mtaji. Hata hivyo, inatatiza utendaji wenye ufanisi na malengo ya ukuzwaji wa benki hizo. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto za mtaji, benki ya uwekezaji maendeleo na benki ya uwekezaji biashara zinaweza kupewa adhabu na Benki Kuu ya Tanzania BOT na hata kufungiwa leseni ya biashara kwa kukiuka miongozo muhimu inayosimamiwa na shughuli za benki hapa nchini. Hoja namba 9, kutofanyika tathmini ya uwezo wa mfuko wa PSSSF actual valuation. Mheshimiwa Spika, baada ya kuunganishwa kwa mifuko mbalimbali ya jamii na kuwa PSSSF, CAG alitoa mapendekezo kuwa ni muhimu kufanyika tathmini ya kitaalamu na kutambua uwezo wa mfuko wa PSSSF kuweza kutimiza majukumu yake na kulipa pension kwa siku zijazo. Zoezi hili hufahamika kitaalamu kama actual valuation. Mheshimiwa Spika, hadi ukaguzi wa mwaka 2019 unakamilika, zoezi hili la tathmini lilikuwa halijakamilika. Athari ya kutokufanyika kwa zoezi hilo muhimu ni kwamba mfuko utakosa tathmini ya kina iwapo una uwezo wa kulipa mafao siku zijazo kwa kutumia rasilimali zilizonazo kwa sasa. Hoja namba 10, kutokusainiwa kwa hesabu za shirika la kampuni ya simu Tanzania TTCL baada ya kutolewa hati isiyoridhisha qualified audit opinion. Mheshimiwa Spika, ukaguzi wa hesabu za shirika la simu Tanzania TTCL ulikamilika mnamo mwezi Desemba 2019. Katika ukaguzi huo, CAG alitoa hati isiyoridhisha qualified audit opinion kwa hesabu za TTCL. Hata hivyo, kinyume na masharti ya kifungu cha 13 cha sheria ya ukaguzi wa umma namba 11 ya mwaka 2008, bodi ya TTCL haikupokea na kuridhia adopt taarifa husika ya ukaguzi iliyokuwa na hati iliyopendekezwa. Hii baadaye isainiwe na CAG. Mheshimiwa Spika, bodi ya TTCL kutokupokea na kuridhia taarifa ya ukaguzi kwa wakati kwa sababu ya hoja zilizomo na hati ya ukaguzi iliyopo iliyopendekezwa ni hali ya kuingilia uhuru wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi NAOT. Aidha, CAG alibaini uwepo wa kiasi cha shilingi bilioni 11.1 ambazo ilionekana kuwa ni deni ambalo TTCL inadaiwa na wateja wake bila uthibitisho na kukosekana kwa nyaraka za uthibitisho wa deni la shilingi bilioni 91.43 ambalo TTCL inadai kwa wateja mbalimbali. Hoja namba 11, kutolewa hati mbaya ya ukaguzi adverse opinion kwa kampuni ya Stamigold. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa ukaguzi 2018-19 kampuni ya Stamigold ilipata hati mbaya ya ukaguzi adverse opinion. Mheshimiwa Spika, kampuni ya Stamigold ilipata hati mbaya ya ukaguzi kutokana na masuala mbalimbali kama ifuatavyo: kutokuwepo kwa uthibitisho wa deni la jumla la shilingi bilioni 52.5 ambalo kampuni ya Stamigold inadaiwa, Na kutokuwepo kwa uthibitisho wa deni la jumla la shilingi bilioni 52.5 ambalo kampuni ya Stamigold inadai kwa makampuni mbalimbali. Hoja namba 12, matumizi ya bodi za mazao kuzidi mapato, hivyo kutofikiwa kwa malengo. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa ambayo CAG ameibainisha katika bodi za mazao na matumizi makubwa ya bodi hizo kuliko uwezo wake. Ukaguzi wa mwaka wa fedha 2018/19 ulibaini kati ya bodi ya mazao 9, bodi 5 sawa na asilimia 56 zilikuwa na nakisi kwenye mwaka huo, hivyo kuathiri utendaji wa kazi wa bodi hizo. Hoja namba 13. Mheshimiwa Spika, kampuni ya Mkulazi inayomilikiwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa asilimia 96 na Jeshi la Magereza kwa asilimia 4. Kutokana na taarifa ya upembuzi yakinifu ya mwezi Januari mwaka 2019, CAG alibaini kuwa kampuni ilipaswa ianze uzalishaji wa sukari katika kipindi cha mwaka 2018 2019.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.